Chaneli ya Sir Wilson. Basi nakukaribisha kwenye chaneli hii vizuri kabisa. Kumbuka tuko na utaratibu au mfumo mzima wa utengenezaji wa bwawa kwa njia hii ya ujenzi wa bwawa linalotoka chini ardhi kwenda juu. Leo tutazungumzia juu ya step ambayo tumeifikia, tunapiga ripu kwenye bwawa letu, lakini pia tutazungumzia nguzo. Kwa nini nguzo zinakuwa duara namna hii? Na baadaye kidogo mafundi pia watazungumza kidogo kuhusiana na project hii. Sasa twende tukazungumzie nguzo ambayo tayari imetengenezwa huku chini, na kama unavyoona bwawa letu liko na slope, kule kuko juu na huku kuko chini. Njoo moja kwa moja kwenye nguzo hii. Kama unavyoona hii nguzo imetengenezwa katika mfumo wa kuua zile pembe zote zimekufa hapa. Lengo kubwa kwamba maji yatakapokuwepo humu samaki asije akaumia, kwa sababu kama kutakuwa na engo imechongoka hapa, samaki ana uwezo wa kuswim. Akiswim, akikimbia kutoka kule akija huku akijigonga kwenye ile engo, ana uwezo wa kujipasua kwenye kichwa. Kwa hiyo tumejaribu kuweka hivi kwa sababu ya kutengenezea mazingira mazuri, sio samaki tu, hata wavuvi. Maana humu samaki watakapokuwa wengi, tutaingia na wavu kwa ajili ya kuvua pia. Kwa hiyo hata sisi wenyewe ambao tutakaoenda kuvua tusije tukaumia. Lakini pia nguzo hii kazi yake kubwa kuimarisha bwawa letu. Bwawa letu linakuwa katika hali ya uimara kwa sababu kutakuwa na maji mengi. Kumbuka humu zitaingia lita 120,000. Kwa hiyo upande huu zitakuwa nusu yake na kule zitakuwa nusu yake. Na kwenye engo hizi kama ilivyo kawaida, pia tumejaribu kutengeneza engo ambayo iko kama half circle. Hapa kuna half circle kama 45 degrees. Tunaweka hivi pia kwa sababu tunataka kuyaruhusu maji yawe na mzunguko, maji yasizuiliwe. Ukiweka engo hapa kukiwa na kona kabisa, maji yakifika yanashindwa kuzunguka. Kwa hiyo yakishindwa kuzunguka yanakuwa na nguvu kubwa, yanaweza yakabomoa kabisa katika hili eneo. Sasa turudi huku kwa mafundi. Tuanze leo, tunaanza na fundi huyu hapa. Atajieleza jina lake nani na anauonaje mradi jinsi unavyoendelea. Basi fundi atazungumza. Fundi, samani kidogo kwa sababu najua uko busy, lakini Watanzania wanataka kukuona, lakini pia Watanzania wanataka uzungumze kitu kuhusiana na mradi huu na uonaje na ufugaji wa samaki, wewe umehamasika namna gani kama fundi ambaye unawatengenezea watu mabwawa?
Bila samahani.
Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Aniseti Katumbo, ni mkazi wa Mbeya, naishi maeneo ya Uyole. Kuhusu ufugaji wa samaki, nadhani nimehamasika sana, nimetamani sana hii kazi. Pia natamani na mimi nijifunze jinsi ya ufugaji wa hizi samaki, na nashukuru sana kwa zoezi hili jinsi inavyoendelea. Asante sana.
Haya, nashukuru. Tutarudi kwa fundi mwingine sasa, yuko very busy huyu jamaa bwana, anakuwaga busy sana. Sogea kwa huku mchukue vizuri hapo upande wa kule. Huyu jamaa bwana yuko busy kweli kweli. Kwa hiyo hata kama utahitaji ujengewe bwawa lako, ukiwasiliana na mimi Sir Wilson, nitakuletea mafundi wachapa kazi. Sisi hapa kwetu kazi tu, tulianza miaka mingi. Kwa hiyo sasa tunachapa kazi. Kumbuka Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Haya fundi, samani kidogo. Sorry, sorry, sorry. Zungumza na watu kwanza. Najua uko busy tayari, umeshapata hapa, yani mwili umepata moto, mambo yanataka kuendelea kama ilivyo kawaida. Sogea karibu ili fundi naye azungumze kitu. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Hussein Kadibo. Mimi ni fundi wa kazi hizi za kujenga mabwawa, pia ni fundi wa kujenga nyumba. Lakini kwa sasa tuko katika mradi huu wa kujenga mabwawa kwa ajili ya samaki. Tuko na mtaalamu Chazi hapa, ametoa maelezo jinsi ya kujenga bwawa hili na kama mnavyoliona linaendelea.
Haya, fundi naye amesema kitu. Hebu zungumzia fundi, nataka uzungumzie juu ya samaki jinsi ilivyo. Wewe unavyoona tu mtaani, mahitaji ya watu juu ya samaki na vile hapa patakapokuwa na bwawa alafu samaki wanacheza cheza kwa muda huo. Wewe unachukulia watu wa maeneo haya watavutiwa kiasi gani?
Kuhusu samaki kwa kweli hapa Mbeya samaki wanatoka mbali. Wanatoa ziwa, wanatoka ziwa Rukwa. Wengine wanatoa huko na ziwa Tanganyika. Kwa hiyo sasa kwa shughuli iliyoletwa hapa Mbeya kwa ajili ya kufuga samaki, nadhani watu wote watakuja hapa kwa ajili ya kuchukua samaki. Na sisi tutafurahia sana zoezi hili la kufuga samaki hapa Mbeya.
Haya, asante sana fundi, endelea na mambo yako. Tunataka bwawa hili ndani ya wiki moja liwe limekamilika kwa ajili ya kuanza kufuga samaki, lakini kwa upande wa chini kule kutakuwa na bustani moja nzuri sana.
Asante sana.
Hii bustani itakuwa kwa ajili ya kulima nyanya pamoja na mchicha. Tunataka ndani ya wiki 2 watu waanze kununua mchicha, lakini ndani ya miezi 3 tayari nyanya zitakuwa zimekamilika na watu wataanza kununua nyanya. Asante sana, usisahau kusubscribe kwenye channel hii. Mafunzo yako mengi sana. Bwawa hili tutaenda nalo mpaka tutakapokuwa tunaingiza samaki na mpaka wakati wa kuvuna. Kwa hiyo usikose kufuatilia ili uweze kujua utaratibu mzima wa utengenezaji wa bwawa na ufugaji wa samaki. Asante sana, Mungu akubariki. Shalom, shalom.